E bwana, yule jamaa wa boss atuagizwi na mabosi, si wenyewe ni mabosi, ambaye ni Billnass Bilnenga, baada ya kufanya good collaboration akimshirikisha kaka yetu Juma Jux Smart Boy, lakini pia ukisikia Gentleman Boy. Na sasa wote trending story ni kuhusiana na Billnass tabia yake kubadilika. Of course mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kinamfanya Billnass kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapenda kushinda kasino, lakini pia amekuwa katika mazingira ya kupendelea kunywa pombe sana, na hata ishu ambayo hata Nandy pia alisha kuizungumzia kwamba katika kitu ambacho kwa sasa hivi hakipendi kwa Billnass ni kwamba yani Billnass mbadilika na kuingia katika lile kundi la kupendelea pombe sana, lakini kwa kupitia pia baadhi ya interview ambayo Billnass aliweza kuhojiwa baada ya kuweza kufanyia promotion ngoma ya mabosi ambayo yani hawawezi kuagizwa na mabosi kwa sababu wenyewe pia ni mabosi, na aliweza kuzungumzia kwamba pia chanzo ambacho pia kimeweza kuchochea kwa yeye kuingia katika kundi hilo, bwana ameweza kumtaja kaka yetu Diamond bwana Nasibu, kwa sababu tunajua katika kitu ambacho tusichokifahamu Diamond bwana naye pia kwa sasa hivi amekuwa katika kundi la wale walevi, ukiachana kwamba wakina Harmonize ambao ndo wanasifika kuweza kushinda kasino na kina Baba Levo na baadhi pia ya wasanii kadha wa kadha, lakini pia Diamond ameweza kuhusika kumbadilisha Billnass. Yani Billnass alikuwa sio mtu wa kupendelea pombe, lakini kwa upande wa Diamond bwana ni kama ameweza kumuingiza fulani katika kundi hilo, na hilo halina kipingamizi kwa sababu kweli kulikuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya Billnass, Jux lakini pia na Diamond. Kwa hiyo bila shaka inasaidia kuweza kuleta kabisa uthibitisho kwamba Diamond anahusika kuweza kuchochea Billnass kubadilika mwenendo wake wa tabia na kuingia katika upande wa pombe, na ndio maana pia kwa sasa hivi amekuwa ni moja ya big fan wa kuweza kutumia Serengeti. Na yote kwa yote bwana, huyo ndo Billnass.